E bwana, mambo vipi? Karibu tuweze kupashana na kupeana zile habari moto moto za kimichezo kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo unatarajiwa ambalo tayari limeshafunguliwa hiyo jana. Hivyo habari ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe basi na habari zetu, na kusitu gusa neno subscribe. Ushagusa neno subscribe, basi habari zote zote za usajili kuelekea dirisha dogo ambalo tayari limeshafunguliwa basi zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo fanya hivyo kwa sasa, gusa tu neno subscribe. Kila habari tunadondosha humu ndani, hususan masuala ya kiusajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Kumbuka mambo ni mengi bwana. Kila timu imejizatiti kuhakikisha kwamba inapata wachezaji bora katika dirisha hili dogo la usajili. Bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuna habari mpya ambayo channel yako ya habari za michezo na burudani imezinyaka ama tayari zimeshafika hapa mezani kwetu, ni kwamba kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kwamba anahitaji wachezaji wapatao wanne ndani ya klabu hiyo. Anahitaji beki wa kati, kiungo mshambuliaji na winga moja pamoja na mshambuliaji wa mwisho, yaani namba 9. Hivyo tayari baadhi ya saini zimeshakamilika ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Winga Joshua Mutale ni miongoni mwa nyota ambao hawajaonyesha ubora mkubwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba toka asajiliwe kutoka katika klabu ya Power Dynamo pale nchini Zambia. Katika dirisha kubwa amekuwa akiandamwa na majeraha ya mara kwa mara, hivyo kupelekea kushuka kwa kiwango chake ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi kuna taarifa ambayo inamuhusu Joshua Budo Mutale ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba huenda wakamtoa kwa mkopo ama wakawachana na Budo Mutale ama Joshua Budo Mutale ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kuandamwa na majeraha ya mara kwa mara, hivyo kukosekana katika kikosi cha kwanza cha kocha Fadlu Davids. Hayo amezungumza Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, alipokuwa anafanya mahojiano katika redio ya CROWN MEDIA siku ya juzi, ambapo mashabiki na Ahmed Ally basi walifika katika studio hizo za CROWN MEDIA na kufanya interview. Hivyo Ahmed Ally akasema kwamba huenda watamtoa Joshua Budo Mutale katika dirisha dogo la usajili na nafasi yake itazibwa na Philippe Kizumbi ambao kwa sasa Ahmed Ally amethibitisha kwamba wapo katika mazungumzo mazuri na yanakwenda vizuri. Huenda dirisha dogo dili hilo likakamilika la Philippe Kizumbi kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale ambaye ameandamwa na majeraha ya mara kwa mara, hivyo kushindwa kuitumikia vyema klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wanaangalia winga mwingine na macho yao yapo kwa Philippe Kizumbi, na kwa sasa maongezi yanakwenda vizuri, huenda ikawa ndo saini ya dirisha dogo la Januari ambao tayari limeshafunguliwa hiyo jana siku ya Jumapili Disemba 15 na litafungwa Januari 15. Basi hii ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba Simba huenda wakaachana na winga wao Joshua Budo Mutale na nafasi yake kuchukuliwa na Philippe Kizumbi, kama alivyozungumza Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, alipokuwa anafanya mahojiano na CROWN Media juu ya usajili na mwenendo wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote za kiusajili ambazo tunadondosha humu ndani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, hususani masuala ya kiusajili na tetesi. Kumbuka dirisha dogo la usajili imeshafunguliwa, hivyo habari ni nyingi, nani katoka, nani kaingia na nani kaachwa, bali baki na sisi hapa hapa, usiondoke. Cha kufanya wewe uwe mwanafamilia wa channel hii, gusa tu neno subscribe. Ushagusa tu neno subscribe, basi utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili kila story ambayo tadondosha humu ndani kila siku, hususan masuala ya kiusajili ambapo kwa sasa amepamba moto, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi leo nilikuwa na tips ama tetesi ama habari kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuachana na mshambuliaji wao kutoka kule nchini Zambia, na si mwingine huyu ni Joshua Budo Mutale ambaye ameshindwa kuonyesha ubora ndani ya klabu hiyo, na Simba wanatarajia kumtoa kwa mkopo katika dirisha dogo, na nafasi yake inatajwa sana kwa winga wa Kikongo, namzungumzia Philippe Kizumbi mwenye kasi ya GRS ya umeme, mwenye kasi kama treni ya umeme, ndiye anatarajiwa kuchukua nafasi ya Philippe Kizumbi ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizo zikitolewa na Ahmed Ally alipokuwa anahojiwa na CROWN Media baada ya Joshua Mutale kutokuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kuwa Simba walikuwa wanatarajia makubwa kutoka kwake, lakini majeraha yamekuwa yakimwandama, hivyo ni miongoni mwa nyota ambao huenda wakaachana na klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili, na nafasi yake ikachukuliwa na Philippe Kizumbi ambao kwa sasa Simba wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanaipata saini hiyo katika dirisha dogo la usajili. Kama hujasubscribe, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.